Ujumbe huu ni wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 19 Disemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Ondoka, akasema, mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri. Kaa huko mpaka nikuambie, kwa maana Herodi anakwenda kutafuta mtoto ili kumuua. Basi akaamuka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaondoka kwenda Misri, ambako alikaa mpaka Herodi alipokufa. Na kwa hivyo yale ambayo Bwana alisema kwa njia ya nabii yalitimia. Nilimwita mwanangu kutoka Misri. Mathayo 2 mstari wa 13 hadi 14. Shiriki nami kutoka Yerusalemu, njoo nami kutoka Yerusalemu, mji mkuu wa Israeli. Fuata wachungaji hadi Bethlehemu, mji wa mkate. Ikiwa tunaharakisha, tunaweza kuwapata. Tazama chapa za kwato za punda mavumbini, karibu kufunikwa, zikielekea Misri. Ukiwafuata utawapata. Mwanamume akiongoza punda akiwa na mama na mwanawe mapajani mwake, macho yake akiwa makini, lakini kinywa chake bado hakijaweza kusema. Huyu hapa ni Yesu mwana wa Mungu, akikimbia kwa ajili ya maisha yake hadi Misri, ambako baba zake walikuwa watumwa. Huyu hapa mwanakondoo wa Mungu ambaye atachukua dhambi za ulimwengu, akikimbia kwa ajili ya maisha yake hadi uhamishoni. Hana msafara, hana askari wa kumlinda. Wazazi wake ni maskini na wa hali ya chini. Mama yake ni kijana mwenyewe. Hakuna cha kumlinda, kumweka katika nchi aliyotoa. Yule ambaye tayari ametoka mbali sasa amewekwa kwenye njia ya kuelekea nchi isiyowapenda watu wake. Anaenda uhamishoni mbali na watu wake mpaka nchi ya Misri. Lakini kati ya wale wote waliolazimishwa kuacha nyumba zao kuokoa maisha yao, alichagua hili. Kati ya watoto wote wa ulimwengu, yeye mwenyewe alijitiisha kwa hili akijua. Alichagua kuacha nafasi yake ya utukufu na heshima ambayo ilikuwa daima yake mbinguni, ibada ya malaika na kuabudiwa kwa viumbe vyote ilikuwa sisi. Sio kama sisi bali sisi. Nitarudia tena. Alichagua kuacha nafasi yake ya utukufu na heshima ambayo ilikuwa daima yake mbinguni, ibada ya malaika na kuabudiwa kwa viumbe vyote, ili kuwa sisi. Sio kama sisi bali sisi kwa kweli. Mwanadamu alichagua kuja kama sisi sote tulivyotoka kutoka tumboni mwa mama yake. Alichagua kuwa mwanadamu kwa kila njia. Mungu mkamilifu na mwanadamu kamili ameketi na mama yake juu ya punda huyo, akiwa katika udhibiti kamili na bado akiwa amejitiisha kikamilifu kwa baba yake. Hakuja na mlio ya tarumbeta wala kwa matangazo ya wanadamu. Kitanda chake hakikutengenezwa kwa manyoya bora kabisa na nguo zake hazikuwa hariri laini zaidi. Dhahabu, fedha na vito havikukonyeza macho kutoka kwenye kitanda chake cha kulala. Vilishughulikiwa kila hitaji lake na hamu kwa wingi wa watumishi. Mashahidi wa kuzaliwa kwake walikuwa wanyama, na kitanda chake ndiyo mahali pa chakula chao. Nguo zile zile za kitoto za wanakondoo wazaliwa wa kwanza zilitolewa kwa ajili ya kutayarishwa kwa ajili ya dhabihu hekaluni. Zilikuwa nguo zake za kwanza, zikimfunga kama walivyofanya wanakondoo Ili wasijidhuru na kwa hiyo wasistahili kutolewa dhabihu. Kwa maana wale tu wasio na mawaa walichaguliwa weupe kabisa. Wale walioambiwa kwanza juu ya kuzaliwa kwake walikuwa wachungaji wa hali ya chini ambao malaika walitangaza katikati ya usiku. Kama mtoto mchanga wenye hekima. Watatu wafalme wa mashariki walikuja kumtukuza kwa dhahabu, uvumba na manemane. Dhahabu kwa heshima ya ufalme wake, ubani kwa heshima ya cheo chake cha kuhani mkuu, na manemane ikiwakilisha dhabihu yake kwa niaba yetu. Lakini baada tu ya kuinuliwa huku kwa ukweli, mara tu baada ya wageni wao wakuu kuondoka, Yusufu anaambiwa na malaika kwamba lazima waondoke upesi upesi usiku ili kuokoa maisha yake kutokana na hofu na wivu wa Herode, mfalme wa uongo wa Israeli. Kwa maana mfalme wa kweli wa Israeli anaongoza punda. Damu ya mfalme Daudi inapita kwenye mshipa ya Yusufu pamoja na Mariamu mama wa Yesu. Hata hivyo, wote wawili ni wa hali ya chini, maskini na maskini, ya chini kabisa ya chini. Jumuiya yao imewageuzia kisogo, kwani ingawa mama yake alichukua mimba na kumzaa katika usafi kamili kupitia Roho Mtakatifu, huo haukuwa mtazamo wa jamii juu ya hali hii. Ni nani aliyewahi kusikia bikira anazaa? Haiwezekani. Kwa hiyo mama yake aliaibishwa kwa kuwa mjamzito nje ya ndoa, na baba yake mlezi aliaibika kwa kumchukua chini ya mabawa yake. Jinsi porojo hizo zinapaswa kuwazomea zikisema kwamba Yusufu alikuwa amechukua haki yake kama mume kabla ya harusi. Walichozungumza ni uvumi tu, uvumi tu na ubaya. Lakini kwa sababu hii mama yake alikuwa najisi machoni pao, na kwa hiyo milango yote ilifungwa kwao. Hakuna aliyeunga mkono kuzaliwa kwake. Pango la upweke ambalo wachungaji walitumia na wanyama walihifadhiwa palikuwa mahali pake pa kuzaliwa. Tayari amepewa aibu na fedheha kwa kosa ambalo hajafanya, na wazazi wake wakishutumiwa bila sababu. Kwa maana ilikuwa ni utakatifu na usafi wao uliowachagua kuwa mama na baba wa kuasili na yeye ambaye anashikilia msingi ya ulimwengu. Hata hivyo, husuda na mitazamo ya jamii yao iliwahukumu waovu na wachafu. Ni mara ngapi Bwana anapofanya jambo jipya kwa wale walio karibu nasi, ni rahisi kuhukumu kuwa ni uovu kuliko wema anaofanya Bwana. Kwa hiyo Yesu mwana wa Mungu anaenda uhamishoni akifuata njia ambayo mababu zake walichukua ili kutoroka Misri. Sasa anarudi kuokoa maisha yake, akijitiisha kabisa chini ya mapenzi ya Baba. Kwa maana manabii walisema kwamba kutoka Misri Mungu Baba atamwita mwanawe. Kwa hiyo mwana lazima aende uhamishoni ili aitwe kutoka humo. Lazima aende kuwa mahali pa wageni wenye tamaduni na imani tofauti. Ni lazima atolewe kutoka katika kila hali amezoea na kuwekwa mahali ambapo aibu zaidi na kashfa zinaweza kumwagwa juu yake. Kwani ni lini watu wa uhamishoni wanapewa nafasi kwenye meza ya utamaduni katika nchi ya kigeni? Wao ndio wa chini kabisa kati ya viumbe vya chini ambao hupewa makao kwa lazima. Walitumika kutimiza majukumu ambayo wenyeji wa nchi hawangefanya. Kila wakati walikuwa hatarini kwa kuibiwa na kudhulumiwa, kwani ingawa nchi inaweza kuwa na sheria na ulinzi kwa wote wanaoishi huko, njia ya kifedha au ujuzi Kuhusu ulinzi huo ni mdogo. Kwa mtu anayekuja na nguo tu mgongoni kwenye nchi mpya, tamaduni na lugha mpya, ana uwezo mdogo sana wa kujilinda dhidi ya wale ambao wameishi hapo kwa vizazi. Ni kupitia jina hii Yesu anapatikana kwetu sote. Kwa maana kwa Yesu kuzaliwa na bikira alionyesha kwamba kila mtoto ni wa thamani na muhimu, hata wale waliokuwa tumboni mwa wasichana. Kwa maana Yesu kuzaliwa katika zizi la ng'ombe ulikuwa mwaliko kwa jamii yote ya wanadamu kuja kwake. Hakuna hata mmoja ambaye angekataliwa kwa sababu ya mahali au hadhi yake katika ulimwengu huu. Kwa maana Yesu alikuja mahali pa chini kabisa, mahali ambapo kila mlango ulikuwa umefungwa mbele yake. Alizaliwa mahali hapo ili kila mtu aje. Akawa msawazishaji mkuu wa tofauti zetu zote. Yeye mwenyewe anaishi yale yatakayokuwa mahubiri makuu yanayoitwa heri. Atazungumza na watu wake yapata miaka 30 baadaye. Akawa maskini na roho kwa ajili yetu. Alichagua kuomboleza pamoja nasi na kuwa mpole. Alichagua kuwa na njaa na kiu na kuonyesha rehema. Alichagua kuteswa kwa sababu ya haki. Haya yote alichagua kuwa chini ya ngazi zote ili sisi sote tujue kwamba wote wanakubalika, wote wanapendwa na wote wamechaguliwa. Hata ukataa utambi ufukao moshi au mwanzi uliopondeka. Ana nafasi kwa wote. Katika hili anaonyesha kwamba wale ambao hawana mahali pa kulaza vichwa vyao, wale ambao wamepoteza kila kitu, yeye yuko anaelewa na yuko kwa ajili yetu. Hatuko peke yetu. Alijaribiwa kama sisi na alishughulika na yote ambayo wanadamu hupitia, lakini hakutenda dhambi. Anaelewa unyonge na udhaifu wetu. Kujua kwake kwamba sisi ni mavumbi tu, kuna ruhusu huruma yake kutiririka kwetu. Hii ndiyo sababu yeye ni kuhani wetu mkuu ambaye anaelewa na kujitoa dhabihu madhabahuni ili kutuokoa. Kwenda Misri ni katika kunyenyekea kwa Baba, kwa maana manabii walinena hayo kutoka kwao. Misri Mungu angemwita mwanawe. Katika hili Mungu Baba aliagiza mateso haya kwa Yesu na wazazi wake. Mapambano na maumivu tunayokabiliana nayo maishani mwetu hawezi kuwa kwa sababu tumefanya jambo lolote baya. Yesu hakufanya lolote baya na bado haya yanamtokea. Wakati fulani Mungu Baba huagiza kuteseka na kwa kawaida kwa wale na kuwa kawaida kwa wale waliojitoa zaidi kwake. Anatujaribu ili kuona kujitolea na upendo wetu kwake kupitia mateso, hasara, mapambano na ukimya. Yeye hufinyanga na kusafisha mikunjo yetu ya dhambi kupitia moto wa mateso. Pia ndiyo inayotusaidia kuungana na Yesu kwa kuwa aliwaita wale wanaompenda kuchukua misalaba yao na kumfuata. Wale ambao wangeshiriki katika utukufu wake lazima kwanza washiriki mateso yake. Lakini dhabihu na mapambano ya kwenda Misri yalikutana na ahadi ya kwamba angeitwa arudi katika nchi ya Israeli, na ikawa hivyo. Ahadi aliyopewa Yesu na Baba kwamba kuutoa uhai wake haungekuwa mwisho, bali mwanzo unaoanza na ufufuo wake siku ya tatu ulitimia. Kwa yale yote ambayo Mungu anatuombea tuyaweke madhabahuni, kwa yale yote ambayo Mungu anatuomba tuyaweke madhabahuni ili yateketezwe, anarudisha zaidi ya tunavyoweza kuomba au kufikiria. Anaahidi kwamba yuko pamoja nasi Kupitia mapambano, kwamba atatutegemeza licha ya ulimwengu wote dhidi yetu na giza kujaribu kutuzima. Alichokuwa ameanzisha Mungu ndani yetu atakikamilisha kwa utimilifu. Tunayo ahadi kwamba ingawa Yesu alipitia dhiki kuu, uchungu, huzuni na dhabihu kwa kufuata nyayo zake, sisi pia tutashiriki katika utukufu wake mkuu kwa umilele. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu watatuona. Dhabihu ya Kristo ilifikia kilele msalabani, lakini dhabihu yake mwenyewe kwa ajili yetu ilitolewa wakati alipojiweka ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo tumfuate mfalme wetu, Bwana wetu, Kuhani Mkuu na Mwokozi wetu Yesu katika njia anayotuitia. Yule aliyechagua kuwa mtumwa kwa ajili yetu kama anavyofuata mapenzi ya Baba yake hadi uhamishoni. Kwa ajili yetu, kwa upendo kwetu, yeye hufuata njia yetu ngumu ya kibinadamu ili kutujulisha kwamba sisi sote tuna nafasi kwenye meza yake na anaelewa na anatutamani sisi sote. Hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo wa Kristo isipokuwa uchaguzi wetu wenyewe wa kumkataa. Ili kumjua Yesu zaidi, unaweza kusoma kumhusu katika Injili za Mathayo, Marko, Luka na Yohana katika Biblia. Kusoma kuhusiana na kukimbilia kwa Yesu Misri na Yusufu na Mama Maria ni katika Mathayo 2 mstari wa 13 hadi 19.